Uaminifu sio kipimo cha ukubwa wa kitu, bali cha moyo. Uaminifu katika kidogo ndicho kinaandaa uaminifu katika vingi. Unapokuwa mwaminifu katika kidogo, inakuandaa na inakuwezesha kuwa mwaminifu katika vingi, katika vikubwa. Kwa hiyo tajiri aheshimu vidogo na masikini asidharau kile kidogo alichonacho. Tajiri aheshimu kidogo na masikini pia asidharau kile kidogo alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hauchagui tajiri wala maskini. Ufalme wa Mungu unawahitaji wote. Ufalme wa Mungu unachagua moyo unaomwamini Kristo. Kwa iwe maskini iwe tajiri, kama moyo wake unamwamini Kristo, basi ufalme wa Mungu unachagua moyo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 10. Biblia inasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kwa uaminifu wa mtu na udhalimu wa mtu unapimwa kwenye moyo katika kile kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pia Mithali sura ya 28 na mstari wa 20. Mithali 28:20, Biblia inasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Kwa ukiwa mwaminifu utapokea baraka tele, na mwenye kutoa baraka ni Mungu. Lakini mtu ambaye anakosa uaminifu, huyo hakosi muda mrefu, ataangamia, ataadhibiwa tu, kwa sababu kile ambacho anapanda mtu ndicho anachovuna. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya bidii katika shughuli zetu, kupata fedha, kupata maisha mazuri, kupata mali, kupata nafasi, tufanye mambo yote katika uaminifu. Tusimame katika uaminifu, tumwamini Mungu kwamba Mungu atatufikisha katika hatua ile ambayo tunatamani kufika. Biblia inasema tutafute ufalme wake na haki yake kwanza, na hayo mengine yote atatuzidishia. Tutembee katika uaminifu kwenye yale yaliyo madogo, Mungu atatuweka kusimamia yale yaliyo makubwa. Mungu akubariki na akusaidie kwa Roho wake Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.